Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
How are you ni? How are you ni? How are you ni? It's a good Sunday. Na I hope muko salama. Even though sisi bado hatujui Dave ako wapi, amefungiwa wapi, amepelekwa wapi, na yuko wapi, na anakula nini, na ako na nani, anapitia nini, bado hatujui. Na tunajua ya kwamba God will not make Dave to suffer. And God will not allow Dave to suffer. Vile vile naona kuna mtume ambayo mimi naweza niseme malaika. Wacha mambo hii, the meaning mtume inanibo. The word mtume inanibo. Wacha nitumie the term malaika. So juzi niliona yule spirit ya Mungu iliingia kwa nani? Kwa Elvo. Hadi Elvo kachapa Tycoon. Akamchapa. Amechapa Tycoon. Guy. Najua wengine wanasema mimi ndio nimebaki. Mimi ngumi. Hii. Mimi ngumi. Ngumi ambayo nitakupiga. Mungu ndiye amejua. Fred alinifurahisha kweli. Unajua sisi wa SDA we don't believe things like that. Wacha nikwambie. Mimi na Seventh Day Adventist. I don't believe ya kwamba kuna kitu inaitwa mtume hii dunia. I don't believe. Ndio maana unasikianga watu wanasema wana wa SDA watu wangi wa shetani. No. Hakuna kitu imeandikwa, hakuna kitu kama hiyo. Ndio maana tunaona Fred, he didn't believe those things called watume. Tunaona ameenda kushika Elvis pale. Anamwambia kae chini. Viboko. Shwa! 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 Nilicheka ya Mungu. Hey, siku hiyo inakuanga aje? We don't trust those things. Hey, sasa huyu nani unapiga tena? Who's this calling me? I will call you later. So we don't trust. Since my SDS, I'm repeating for you that we don't trust those things called Watume. We only trust in God. That's why unaona hata ulisikia wenye Fred alikuwa anasema pale. Kaa chini, anaambia Elvis akae chini. Elvis akasema aje? Fred toka toka hapa toka. Dakika kidogo nasikia maviboko zina rotate huko. Ushuga! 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 Hata kuna naangalia Fred hivi. Kuna vitu zingine zinafanyika hii dunia hapana. Hey. There are some things in this world zina happen. Ina maana yani zinakuja design nyingine zinafurahisha sana. Oh, so called mtume. Tafuta Dave. Tuma maji kuno.
Wawachilie Senior because Senior is a king of YouTube. Sasa hivi unasikia watu wote, tafuta Dave. Tunatafuta Dave. Tunatafuta Dave. Mimi tangu, wacha nikwambie. Ile kitambo, unajua kwa nini I don't trust watume. Wacha nikwambie kitu moja. Wakati Dave alipotea ya kwanza, mimi nilitrust watume sana. Nikasema only watume watakuwa Senior Dave. Lakini venye imefika mahali hadi Fred akang'ang'ana, hadi yeye akatafuta Dave peke yake akapata. Na watume wanaenda huku warudi. Uende ni hivi tutapata Dave. Ende ni hivi transport imebaki 7000, imebaki 3000. Hapo ndio nilisema I will never trust mtume. Wakaenda hivyo hadi leo wakapatikana. Sasa wakatena wakapata. Saidi amepotea tena, wamejitokeza. Oh, unaenda kutafuta Dave. Imebaki 7000, imebaki 3000, imebaki only 20,000. Na hiyo pesa wana usiku wanachukua wanatumia. Wanatumia mabibi zao na watoto wao. That's why I don't trust. So Director J, onyesha mkono yako. Pastor Nancy, onyesha mkono yako. We have so much powerful pastors and they're not, but hawaendi kuvaa kanzu ati yao ni watume. Nyosha mkono Pastor Nancy. Nyosha mkono Director J, Mr. Pastor J. Joshua, nyosheni mkono Dave mahali popote ako akuwe safe.